Breaking news. Serikali yatangaza kumekuwa na sadfa ya wanafunzi wengi kupata ujauzito, huku ikisema chanzo chake kimekuwa vijana wenye mcheme wakiwa wakiwarubuni wanafunzi wao kwa kuwapa vitu mbalimbali kama vibanzi vya viazi, sharubati, kipakatalishi cha kusomea, hela za chegani na hata nywili za kiotomotola. Hivyo serikali imeunda lubaa ya kutokomeza tabia hiyo ili kuvusa wanafunzi hao. Habari ya pili, watumishi wa Mungu wameomba vijana waache kuvaa king'ani, wapunguze koli, na wale vingagu jigolo wenye tabia za lumenya waache mara moja, na wameomba wasiwe kipwipwi katika hili swala. Hii ni habari ya kuchekesha kweli kweli. Kilukamito na Kilumbembe wamekutana huko na kufunga ndoa. Sijui hata maisha ya ndoa yatakuwaje. I say, hii habari imenipa uleda kweli kweli. Habari za kibiashara. Kijana wa umri miaka 25 akamatwa na watoto wa wanyama mbalimbali, na majina ya wanyama watoto hao ni kama yafuatayo: Shibili, Kisuse, Jana, Kinengwe, Kitungule, Tunutu, Kidue. Na huu ndio mwisho wa habari yetu. Mimi ngoja nikanywe zangu paya na chapati zangu mbili. Kwaherini.